Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni Bwana. Sema na mioyo yetu jioni ya leo, tuko tayari e Bwana, useme na maisha yetu. Nitumie mtoto wako na mtumishi wako kama chombo chako kusema e Bwana neno lako katika hekima na maarifa na ufahamu utokao kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Chukua kalamu na daftari ili tuweze kujifunza jioni ya leo, alafu tupate nafasi ya kuomba. Haleluya. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema ijue nguvu, ijue nguvu ya neema, ijue nguvu ya neema inavyoweza kukurejeshea miaka yako iliyoliwa katika ulimwengu wa roho. Ijue nguvu ya neema, ijue nguvu ya neema inavyoweza kukurejeshea. Ipeleke waiwasha afu nilete. Ijue nguvu ya neema inavyoweza kukurejeshea miaka yako iliyoliwa katika ulimwengu wa roho. Ijue nguvu ya neema inavyoweza kukurejeshea. Ijue nguvu ya neema inavyoweza kukurejeshea miaka yako iliyoliwa katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Yoeli sura ya pili, Yoeli sura ya pili na ule mstari wa 25, alafu tutasoma Yoeli sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Yoeli sura ya pili na ule mstari wa 25, alafu tutasoma Yoeli 1 ule mstari wa 4. Ule mstari wa 25 Yoeli 2 anasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Emsema iliyoliwa. Sema kwa sauti, iliyoliwa. Kitabu cha Yoeli sura ya kwanza na ule mstari wa 4 anasema hivi: yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, na yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Nataka tujifunze jambo hili hatua kwa hatua, na kwa neema ya Mungu tarehe 28 tena tutaendelea na somo hili, na tutakuwa na muda mrefu kidogo kuliko leo wa maombi. Na tarehe 28 njoo umejiandaa, wa mama vaa vizuri. 28 kwenye mkesha kutakuwa na kubiringika kwingi. Kwa jiandae kabisa tarehe 28, na usipange kukosa hayo maombi kabisa. Weka ratiba yako vizuri, una muda wa mwezi mzima, jiandae kwa ajili ya urejesho wa tarehe 28. Maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Tuseme wote kwa sauti, nami nitawarudishia. Sema kwa sauti, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Sasa andika sentensi hii, andika: kama miaka inaweza kuliwa, lakini pia inaweza kurejeshwa. Kama miaka inaweza kuliwa, lakini pia inaweza Kurudishwa au kurejeshwa. Na hii ni Biblia iliyoandika, wala sio mwalimu. Maandiko yanasema nami nitawarudishia hiyo miaka. Alafu anasema iliyoliwa, akiwa na maana miaka inaweza kuliwa. Miaka ya mtu inaweza kuliwa. Na nataka ufahamu, miaka haiibiwi, miaka inaliwa. Huko mbele nitakueleza tofauti yake vizuri na utaelewa. Miaka haiibiwi, ila miaka inaliwa. Na wakati nasoma hii mistari nilitafakari sana na kumuuliza Mungu maswali kwamba okay, miaka inaliwaje? Kwa sababu watu wengi huwa tunasoma Yoeli 2:25 huwa tunaisoma kawaida sana, hatuisomi kwa uzito wake. Na kuna mtu ukimweleza pia kwamba mwaka unaweza kuliwa anakushangaa. Kama hata shangaa atakuuliza mwaka unaliwaje au miaka inaliwaje? Na tuna watu wengi ambao miaka yetu imeliwa mingi sana na sio kidogo. Miaka imeliwa mingi sana. Na kadiri tunavyoenda utanielewa, lakini tuna watu wengi ambao tuko hapa, miaka yako imeliwa sana na sio mwaka mmoja. Kuna mtu uko hapa, yeye angalau kamwaka kalikoliwa ni kamwaka kamoja tu. Mwingine miaka iliyoliwa ni miwili. Kuna wenzangu na mimi miaka 20, 10, na unadunda kabisa na kiyoyozi unakula na siku zinaenda, lakini una miaka 10 ambayo imeliwa. Na wakati Mungu alipokuwa ananipa somo hili, aliniambia sisitiza jambo hili, vitu kuibiwa au miaka kuliwa hailiwi kwa jinsi ya mwilini, wala baraka zako haziibiwi kwa jinsi ya mwilini, zinaibiwa kwa jinsi ya rohoni. Na miaka yako pia inaliwa kwa jinsi ya kiroho. Na kwa sababu miaka inaliwa kwa jinsi ya kiroho na baraka zako zinaibiwa kwa jinsi ya rohoni, kuna watu wengi ambao tunaendelea na maisha tukifikiri kwamba mahali tulipo ndipo Mungu alipotaka tuwe, level tulionayo ya kiuchumi, ya kimaisha. Kuna watu wengi tumerelax na tunaamini kwamba mahali tulipo ndipo Mungu alipotaka tuwe, na tunaendelea na maisha yetu kama kawaida, na unajisemea tu Mungu hajapanga, nasubiri tu baraka za Bwana. Alafu unajitia moyo na kale kawimbo, nasubiri baraka zako kutoka kwake, nasubiri baraka zangu kutoka. Lakini kumbe Mungu ameshakupa baraka muda mrefu sana, lakini adui ameiba kwa jinsi ya rohoni. Kuna miaka ambayo ilikuwa imebeba baraka kwa ajili yako, lakini adui aliila hiyo miaka bila we kuwa na taarifa, na unaendelea na maisha ukifikiri kwamba kila kitu kiko sawa. Kitabu cha Isaya sura ya 42, Isaya 42:22, unakuta akisema hivi. Isaya 42:22 anasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Emsema wala hapana asemaye rudisha. Ukiona jirani yako hata anavyosema tu ni dalili kwamba miaka yake imeshaliwa. Ukiona asemi kwa nguvu, miaka yake imeshaliwa, sio yeye.
Sema kwa sauti, wala hapana asemaye rudisha. Bwana asifiwe. Kwenye mkesha nitakuwa nachambua mstari huu wa Isaya 42:22 na nitakueleza kwa nini ameanza na neno lakini watu hawa. Lakini watu hawa. Wale walimu na wale mliosoma Kiswahili tunafahamu sentesi inapoanza na neno lakini, maana yake kuna taarifa za hilo jambo linalozungumziwa zimeshatangulia. Kwa neno lakini linawekwa ili kuelezea zaidi habari ya kitu ambacho kimeshapita. Hiyo ni shule ya kwenye mkesha. Lakini leo nitaka uone lile neno. Anasema hawa watu wameibiwa. Kuna vitu kwenye maisha yao vimeibiwa. Kuna miaka kwenye maisha yao imeliwa. Lakini hakuna aokoae wala hakuna mtu anayesema rudisha. Kwa nini? Wakati adui anaiba, hakuiba kwa jinsi ya mwilini, aliiba kwa jinsi ya rohoni. Na kwa sababu watu wengi hatuna macho ya rohoni, saa adui anaiba, si watu wengi tunakuwa na taarifa. Na mimi nataka nikupe mfano huu utakusaidia kuelewa. Naomba Msukuma uje hapa. Msukuma njoo. Naomba tutazame hapa vizuri huu mfano. Simama hapo. Alafu geukia kule. Sasa okay, naona una wallet kubwa, naamini una maokoto. Toa hiyo wallet. Ni wallet. Nipe. Ni mfano, sichukui hela. Nipe wallet. Msukuma ana hofu. Okay, macho ubaoni. Wallet ina hela hii. Sasa tuashumu kwamba hii wallet ni baraka. Amen. Huyu amepewa, lakini katika ulimwengu wa nini? Iweke mfukoni. Amepewa ni baraka, lakini katika ulimwengu, usisukume chini sana, ipandishe juu. Okay. Sasa ana hii baraka amepewa. Cheki hapa. Adui anakuja kuiba, haji kwa jinsi ya mwili, anaiba kwa jinsi ya wapi? Ya rohoni. Kwa msukuma we, unaweza kudunda. Kudunda kabisa hivi, si ndio? Sasa tembea, dunda. Dunda, nenda. Adui anakuja taratibu, anaiba baraka bila ya kujua. Endelea kudunda, endelea na safari. Dunda kabisa, mbona udundi? Umeona? Ameendelea na safari yake ya maisha, lakini kuna kitu amefanyaje? Na kwa sababu adui ameiba kwa jinsi ya rohoni, huyu ndugu ameendelea, hakuna na mahali aliposema rudisha. Kwa nini? Saa anaibiwa hakuona na hana taarifa kwamba amefanyaje. Rudi tena mtumishi wa Bwana. Mnaelewaga sana hili darasa, nawapenda sana. Rudi tena, rudi tena. Jipigieni makofi mazuri. Kimbia, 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 kimbia. Muda wetu ni mchache. Aya, rudisha hii mfukoni. Alafu simama hapo tena. Sasa zamu hii, simama, simama. Zamu hii ukisikia mtu anaiba, react, ila usimuumize mwalimu. Ila pambana kurudisha kilichoibiwa, ila usimuumize nani? Mama mwalimu yuko hapa, atakushtaki. Sasa twende. Zamu hii unaona? Sasa react sasa. Nataka ugeuke ureact, sawa? Rudi, rudi, rudi. Usimwogope teacher sasa, ila usimuumize tu. Nataka watu waelewe, sawa? Yes, react kabisa, lakini usimuumize mwalimu. Haya, tunaenda. Zamu hii adui anakuja kuiba. Okay, naweza kaenda kukaa. Okay. Hii zamu ya pili saa anaibiwa, amepata taarifa kwamba kuna kitu kinafanyaje. Kwa sababu amejua kwamba ninaibiwa, umeona alivyogeuka kiafande? Amegeuka kwa ajili ya kupambana, maana yake anasema no, rudisha.
Sasa kuna watu wengi ambao ni kama ule mfano wa kwanza, unaendelea kudunda. Kuna vitu adui ameiba, ameiba kibali chako, ameiba afya yako, ameiba ndoa yako, ameiba uchumi wako. Unaendelea tu na maisha, unasema Mungu hajapenda. My dear, Mungu, Biblia inasema Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho umebarikiwa. Lakini kwa nini hizo baraka hatuzioni katika ulimwengu wa mwili? Maana yake adui ameshaiba na wewe huna taarifa. Na leo na kwenye mkesha tuna kazi moja tu ya kusema rudisha kwa jina la Yesu. Hebu sema rudisha. Sema kwa sauti, rudisha. Aliyeibiwa anavyosema rudisha, rudisha, kama anakunywa mtoli na chapati. Sema rudisha. Sema kwa sauti, rudisha. Wangapi wanasema kitaeleweka? Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Alafu mtazame uliyekaa naye muulize, rafiki yangu, wewe hujaibiwa kweli? Tazama uliyekaa naye muulize, ndugu yangu, wewe hujaibiwa? Alafu mtazame uliyekaa naye mwambie, nikopeshe milioni 20. Mwambie uliyekaa naye niazime milioni 20. Alafu mwambie tukimaliza ibada nipe lift. Sasa mwambie kwa navyokuona sio mtu wa kukosa milioni 20. Mwambie kwa navyokuona hukutakiwa kutembea na miguu. Mwambie nini shida? Adui amefanyaje? Sasa ukiona uliyekaa naye hacheki, ameibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao baraka zao zimeibiwa, wengine miaka yao imeliwa. Na utanielewa, kuna mahali tunaenda utaelewa. Miaka inaliwa ila baraka, miaka inaliwa, baraka zinaibiwa. Tunaenda sawa? Sasa kuna mtu uko hapa utaniuliza, mwalimu, sasa miaka inaliwaje liwaje? Au mwalimu, tajuaje kwamba mwaka wangu fulani uliliwa? Najuaje? Mwalimu, najuaje kwamba kwenye maisha yangu kuna mwaka ambao tayari umeshaliwa? Ndio maana mwalimu yupo kwa ajili ya kukufundisha. Sasa ninapokujibu hili swali alafu tuendelee, nataka nikupe mfano mmoja tu. Iko mifano mingi sana ningeweza kukupa, lakini muda wetu ni mchache. Nataka nikupe mfano mmoja tu utaelewa miaka namna inavyoliwa. Andika kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Ule mstari wa 23 mpaka wa 34. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 34. Nikuonyeshe miaka inavyoliwa, alafu tuendelee. Ule mstari wa 25 mpaka wa 34 anasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika makutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, Akageuka kati ya mkutano akisema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokuzongazonga nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Macho ubaoni. Huyu mwanamke ambaye alikuwa na shida ya kutokwa na damu miaka 12, kwa lugha ya somo letu, miaka yote 12 kwa huyu mama ililiwa. Sema ililiwa. Sema kwa sauti kubwa, ililiwa. Miaka yote 12. Na hapa ndo nataka unisikilize vizuri, kwa sababu maandiko yanasema my people perish because of lack of knowledge, not prayer. Tunaomba sana, ila maarifa ya kuelewa matters of life, kuelewa vitu tunavyopitia kwenye maisha, kuvitazama kwa jicho la kiroho. Warokole wengi hapo ndipo tunapokwama, na huwa tunatazama matters of life tunazitazamaga kawaida sana, na kwa sababu hiyo miaka yetu inaliwa. Huyu mama, kama maandiko yanasema, amepita kwenye hii shida miaka 12, maana yake miaka yote 12 ilikuwa imeliwa. Na adui mbinu aliyoitumia kula miaka ya huyu mama 12, alitumia tukio la ugonjwa, alitumia scenario ya ugonjwa ambao ni ugonjwa wa kutokwa na damu miaka 10 na ngapi? 12. Sasa unisikilize. Naamini huyu dada alikuwa amesoma. Wale aliosoma nao wakati yeye miaka yote 12 anahangaika afya yake, aliosoma nao wamemaliza shule, wamepata kazi, wameolewa, wamezaa watoto, wamejenga na nyumba, wamewekeza na vitega uchumi. Lakini huyu dada yeye miaka yote 12 yote alikuwa anahangaika na afya yake. Unaposoma maandiko, soma kwa kutafakari. Huyu dada na yeye alikuwa na vision, alikuwa amebeba kusudi kwenye maisha yake la Mungu. Kuna issues ambazo ziko kwenye kusudi la Mungu alitakiwa kuzitekeleza. Na yeye alikuwa na maono, alitamani na yeye aolewe kama wanawake wengine, alitamani na yeye ajenge kama wengine, alitamani awe na familia, alikuwa na yeye na ndoto yake. Lakini miaka yote 12 hakuna alichofanya juu ya ndoto yake. Miaka yote 12 akiamka anawaza ugonjwa tu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, akisikia kuna mganga yuko Sumbawanga anaenda. Akisikia kuna mganga yuko Kigoma anaenda. Akisikia kuna mganga yuko India anaenda. Miaka yote 12. My dear, unisikilize, miaka huwa haisimami, muda huwa hausimami. Wakati wewe unahangaika na issue kwenye maisha yako, huyu mama yeye alikuwa na ugonjwa. Lakini kuna dada huko hapa hauna shida ya ugonjwa, ila wewe unahangaika na mahusiano.
Wenzako wanawaza vision walizonazo, wewe unawaza yule kaka, jamani, hivi anajua mimi ni mweupe? Nani amekwambia anakula weupe wako? Muone kwanza. Hivi anajua nimebarikiwa, nikitembea unabaki unaimba Bwana Mungu na shangaa. Nani atakula kubarikiwa kwako? Kwa kuna mtu miaka yako imeliwa kwenye eneo tu la mahusiano. Huyu mama miaka yake ililiwa kwenye ugonjwa miaka yote 12. Sio mpango wa Mungu ateseke miaka yote hii. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Manake ni mpango wa Mungu uwe na afya njema. Na kuna watu tuko hapa ni kama huyu mama, ni kama huyu mama. Na sometimes devil is a liar. Shetani ni muongo. Mwaka jana hii sikuwa nimemwambia mtu, ila ngoja nikwambie itakufundisha kitu. Mwaka jana Disemba nilikutana na shida ya mawe kwenye figo. Kuna ibada moja nilikuja hapa ndo nimetoka Labinisia, nimepewa taarifa na daktari akalicommend nifanyie upasuaji, nikamwambia sio mimi. Sasa usiige imani. Usiige, sawa? Yes. Kwa siku hiyo nimetoka pale nimerudi nyumbani, natakiwa kuandaa somo. Mke wangu alinitia moyo. Nikaona ndo mwisho wa dunia, lakini Mungu akaniambia no. Kama roho yako imefanikiwa, lazima pia uwe na nini? Na afya njema. Siku hiyo nimekuja kwenye ibada, nilikutana na dada mmoja anayetusaidia kwenye wasima wetu. Hata mwenyekiti wangu mwambia, yule alinigundua, asema mtumishi, mbona leo una furaha? Nilikuwa nimebeba taarifa nzito ngumu sana. Lakini nikamwambia shetani, wewe ni muongo, mimi ni mzima. Figo zangu hazina shida yoyote, kwa sababu nina agano na Mungu ya kupiga injili mpaka nimezeeka nikiwa na afya yangu. Hallelujah. Kwa yule daktari aliyeniandikia operation, nikamwambia subiri kwanza nikaombe. Nikasimama na Isaya 38 kama Hezekia vyougua akamlilia Bwana akamwambia kumbuka. Nikafunga na kuomba. Baadaye nikawa na huduma kule Mbeya. Nilivyoenda kule Mbeya, kuna rafiki yangu ni daktari yuko kwenye ile hospitali na yenyewe nafikiri ni ya rufaa nafikiri. Nikaelezea, akasema shetani ni muongo. Tukaenda tena kwenye nafikiri ni ultrasound kama sijakosea. Tulivyoenda pale wakaitwa madaktari 9 wasome hiyo ripoti. Wanasoma pale, wasema mtumishi, hatuoni shida yoyote. Hatuoni shida yoyote. Madaktari 9 wakasema labda sisi hatuoni. Wakaita wengine watatu wakaja, sema na sisi hatuoni. Nikarudi tena hapo hapo nikaenda kupima na wenyewe wakasema hawajaona. Lakini kama Mungu asingenisaidia, uwe na uhakika ningetembea na hii shida. Uwe na uhakika hata huduma ningeacha. Miaka yangu ingefanyaje? Ningeendelea kutembea na mawe kwenye figo. Wewe, nani alisema? Shetani ni muongo. Mwambie jirani, wewe huumwi, wewe ni mzima. Tikise kabisa, mwambie huumwi, wewe ni mzima. Na leo Bwana arejeshe afya yako kwa jina la Yesu. Sema rudisha. Sema kwa sauti, rudisha. Wangapi wanasema lazima nirejeshewe hapa? Wangesema amina kwa vigelegele. Hizi suti angevaa nani? Tikise, mwambie jirani yako utarejeshewa tu afya yako. Na shetani ni mjanja sana.
My dear, shetani amesoma maandiko anayajua kuanzia kitabu cha Ufunuo mpaka Mwanzo. Kama tunasomaga nyuma kwenda nyuma, mbele kwenda nyuma, hivyo hivyo. Anajua akiachilia issue fulani kwenye maisha yako utapoteza focus. Atakuondoa kwenye focus. Huyu mama miaka 12 ililiwa, anahangaika. Kwani nikusomea hapo nikuonyeshe. Rudi tena kwenye Marko pale nikuonyeshe. Napokufundisha haya natamani ukasirike, utoke hapa leo na hasira. Una changamoto yoyote ya afya ikatae. Okay. Huu mwaka Mungu akinipa nafasi nitakufundisha somo la imani, the language of faith. Ndo kitu imeninyenyua kwenye hiyo changamoto, the language of faith, lugha ya imani. Na watu wengi hatujui lugha ya imani. Vitu vingine ukishavikemea nenda kashukuru, wala usihangaike navyo. Ukishasema mimi ni mzima, sina kansa, sina uvimbe, na umesema amen, Biblia inasema kwenye kinywa chako kuna nguvu ngapi? Mbili. Kuna mauti na kuna uzima. Na maandiko hayo yanasema pia Mungu alipokuwa anaumba dunia, aliumba vyote unavyoviona kwa neno. Manake na wewe unaweza ukaumba uponyaji na uzima kwa neno, kwa kutamka. Changamoto unachoomba na unachojisemea ni vitu viwili tofauti. Kwenye maombi unatamka, natamka uzima, natamka uponyaji. Ukiondoka kwenye maombi, unaangalia taarifa ya daktari, unaangalia mazingira, check unachosema, sijui kama nitapona. The language of faith. Stay tuned. Hallelujah. Rudi pale tusome pale kwenye kitabu cha Marko. Muda unakimbia kweli kweli. Kitabu cha Marko sura ya 5, umeshaandika usiandike tena, nataka tusome tu ule mstari wa 25 na wa 26. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alafu hii miaka yote 12 adui anamtesa tu kwenye ugonjwa, na adui alijua the only way ya kula miaka ya huyu dada ni kuachilia ugonjwa. Na miaka yote 12 akiamka asubuhi, Biblia inasema ameteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Manake kila akilala akiamka anawaza daktari yuko wapi atakayenisaidia. Hawazi juu ya vision alionayo. Biblia hiyo hiyo nayoisoma inaniambia tumtwike Bwana fedheha zetu na mizigo yetu. Manake una issue kama ni ugonjwa. Na ndio maana mwisho wa siku huyu dada aliamua kupeleka ugonjwa wake kwa nani? Kwa Yesu. Ukishamtwika Yesu mzigo wako, usiangalie mazingira tena yaliyokuzunguka. Devil is a liar. Kama aliachilia ugonjwa ukawa hauli. Kwa mfano, kuna kipindi nilikuwa na changamoto ya gesi tumboni na vidonda vya tumbo. Nikaambiwa maharage sitaki kula, vitu vingi sana. Nikasema Biblia mbona haijaniruhusu hivyo? Nilichofanya niliomba, nikamwambia Mungu, umesema tukutwike mizigo yetu. Hii gesi, vidonda vya tumbo, chukua. Mimi naondoka na amani.
Baada ya kuomba nikamwambia mke wangu nipikie maharage alafu weka na nazi, ili nivionyeshe vidonda vya tumbo kwamba I'm a man of faith. Mpaka leo napiga maharage vizuri kabisa kama sina akili. Haleluya. Changamoto adui anakujua wewe yani ni mwepesi sana sana, yani akiachilia kaishu kadogo yani ni nimekufa. No, saa ingine ukishaomba, kwa mfano leo ukiomba, ukirudi nyumbani hakikisha una smile, hakikisha unalala kama mtoto mdogo. Maandiko yanasema Bwana humpa mpenzi wake usingizi. Na ndio maana watu wengi pia hata akipita kwenye vita, yani maneno tu kidogo ya watu yanakukosesha amani, yanafanya uache biashara, yanafanya ususe juu ya ndoto yako, yanakufanya urudi nyuma. Mwaka wa 2025 lazima ufahamu kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Wakati wao wanaendelea kukusema, wanasubiri kwamba utasusa kula, wanashangaa Bwana amekupa appetite ya chakula. Wanasubiri kwamba utakosa usingizi, wanashangaa ukienda kulala unalala kama katoto kachanga. Kazini wanasubiri kuona umenuna, ukienda ukipita mbele ya watesi wako jichekeshe hata kama una kicheko. Wanasema anawezaje kucheka katikati ya vikao vyote hivi tunavyomkalia, katikati ya maneno yote tunayomsema. Wewe unawaambia furaha ya Bwana ndio nguvu yangu kwa jina la Yesu. 2025, never give up. Hakuna kukata tamaa. Na kuombea uwe ni mtu wa imani kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ukiweza mambo yote yanawezekana kwake yeye. 2025 hakuna kukata tamaa mpaka watesi wako wenyewe wakate tamaa juu yako. Sema amina kama mnanielewa. Punga mkono wako namna hii. Sasa ambacho kiliniumiza zaidi niliposoma hii story. Hebu rudi tena pale tusome pamoja. Marko sura ya 5 mstari wa 30 na wa 34. Kama huna Biblia kula chabo kwa jirani yako, ila usitende dhambi. Marko 5:30 mpaka 34. Hiki kiliniumiza zaidi. Tusome kwa sauti kubwa twende. Tusome kwa sauti kubwa twende. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano walivyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Mstari wa 34 kwa sauti kubwa twende. Kule mwanzoni wamesema na mwanamke mmoja, si ndio? Baada ya Yesu kumponya na kumrudishia miaka, sio mwanamke tena. Naongea na watu hapa. Okay, maana yake nini? Wakati ule miaka 12 ana ugonjwa, adui aliiba afya yake, akaweka ugonjwa, alafu akala na miaka yake. Inawezekana kwenye hiyo miaka 12 kuna handsome boy kama mwalimu, lilitakiwa limuone huyu binti, alafu liseme wewe ni wife material. Lakini kwa sababu ameibiwa, hata handsome boy akimuona yule mama anamuona bibi kizee.
Vijana wanasema pisi kali, ila alipoibiwa vijana wakimtazama hiyo miaka 12 wanaona mtu anatembea na kamkongojo. Binti na anatamani, mbona hata sioni wa kuniambia you are beautiful? Nana nakusalimia wakati wewe ni kikongwe. Lakini aliporejeshewa miaka yake, oh my God, miaka iliporejeshwa na kasura kake kakarejeshwa kwa jina la Yesu. Kuna watu miaka yako ikirejeshwa na uchumi wako utarejeshwa, na afya yako itarejeshwa, na wateja wako watarejeshwa, na kibali chako kitarejeshwa. Wako wapo wanaosema rudisha? Gonga na jirani yako, mwambie unarejeshewa, mwambie unarejeshewa. Walio na imani ya kurejeshewa hapa wangesema amen. Oh, 2025 waliokukimbia ukisharejeshewa watakutafuta kwa adabu, watakurudia kwa heshima tena. Bwana akisharejesha neema juu ya maisha yako watakusalimia kwa heshima. Na mimi natangaza jioni ya leo, miaka yako irejeshwe, miaka yako iliyoliwa irejeshwe, kwenye biashara irejeshwe, kwenye kipawa chako irejeshwe, kwenye ndoa yako irejeshwe. Wanaorejeshewa hapa wangesema amen. Wangapi wanarejeshewa hapa? Oh, jioni ya leo hiyo kansa Yesu anaiondoa, anarudisha afya yako. Oh, huo uvimbe Yesu anauondoa, anarudisha afya yako. Oh, hivyo vidonda vya tumbo Yesu anaviondoa, anarudisha afya yako. Wako wapo wanaopokea uzima hapa? Wako wapo wanaorejeshewa hapa? Haya, ya, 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 ya. Sema rudisha. Sema rudisha. Inua mkono mmoja juu, sema kwa jina la Yesu. Maanisha kabisa, hii ni vita. Shetani angetamani uendelee kuteseka. Sema kwa jina la Yesu, kila tukio, sema kila tukio shetani alilonitengenezea kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni madeni, iwe ni hasara, iwe ni kuchukiwa, iwe ni ugonjwa, sema hilo tukio ninalikataa. Sema ewe ugonjwa, sema achia maisha yangu. Sema jioni ya leo ninasema rudisha. Kwa kupigwa kwake Yesu msalabani nilirudishiwa afya, nilirudishiwa uchumi. Sema jioni ya leo ninadai. Sema rudisha. Sema kwa sauti rudisha. Sema rudisha kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu vigelegele. Wangapi wanarudishiwa afya zao? 2025 hautameza vidonge tena, hautakuwa mtu wa dawa tena. 2025 hautakuwa mtu wa madeni tena. Wako wapo wanaonielewa hapa? 2025 hautakuwa mtu wa kukataliwa tena. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Wako wapo wanaosema anarejesha? Sema Bwana anarejesha. Sema Bwana anarejesha. Wanaorejeshewa pigie Yesu vigelegele. Sema amen. Sema ninarejeshewa. 2025 kawimbo kako kawe ni haka. Ukitembea, nasikia kuitwa na sauti ya anasema, Njoo kwangu nikureje yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa, anasema nikurejeshe. Wanaorejeshewa, haleluya, sema amina. Unaniruhusu niseme jambo lingine? Kabisa kabisa. Wakasema mwalimu, sema na lingine. Amen, amen. Sasa nataka leo tujifunze mambo mawili tu, tuangalie point ngapi, alafu tuingie kuomba. Amen. Alafu tunakutana tarehe 20 ngapi? Weka kwenye ratiba. Ukiona tangazo letu, share kwenye group, kwenye magrupu ya ofisi, ya familia, mkesha tarehe 20 ngapi? Jambo la kwanza andika. Na kama umekuja pia kwenye ibada ya urejesho, sikubali shetani akutoe kwenye uwepo kaondoka hatujamaliza. Saa 2:30 tunamaliza, tunaondoka wote. Sasa shetani anajua kuna kitu kinaenda kutokea. Anaanza kukumbusha hujapika, hujafanyaje. Pointi ya kwanza andika. Andika, Mungu anapotaka kukurejeshea miaka yako iliyoliwa, huwa anaachilia neema. Mungu anapotaka kukurejeshea miaka yako iliyoliwa, huwa anaachilia neema juu yako. Huwa anaachilia neema juu yako ambayo ina nguvu zaidi ya jambo analolitumia shetani kuiba baraka zako na kula miaka yako. Mungu anapotaka kurejesha miaka yako iliyoliwa, Mungu anapotaka kurejesha miaka yako iliyoliwa, huwa anaachilia neema juu yako ambayo ina nguvu zaidi ya jambo analolitumia shetani kuiba baraka zako na kula miaka yako. Anaachilia neema ambayo ina nguvu zaidi ya jambo analolitumia shetani. Mungu anapotaka kurejesha, andika haraka haraka, muda wetu ni mchache. Kama mmaliza kuandika sema amen. Au nirudie? Nirudie. Umeibiwa. Mungu anapotaka kurejesha miaka yako iliyoliwa, huwa anaachilia neema yake juu yako ambayo ina nguvu zaidi ya jambo analolitumia shetani kuiba baraka zako au kula miaka yako. Kama tumefuatana pamoja, utakuwa umenielewa kwamba mwaka kuliwa, maana yake kuna mwaka utaingia, shetani atatengeneza matukio na scenario fulani fulani ambazo huo mwaka badala ya kufanya ile project, badala ya kufanya yale maendeleo, utatumia nguvu zako nyingi kwenye huo mwaka kushughulika na hilo tukio kuliko kufanya kitu chochote cha maana. Na kwa sababu hiyo kuna watu wengi ambao mwaka unaingia, mwaka unaisha, hakuna jambo lolote la maana ulilofanya. Na badala yake tukikuuliza kwa nini, utasema I say. Kwa mfano kipindi kile cha COVID, inawezekana yale majira kuna watu walitakiwa wasafiri nje ya nchi. Na mimi pia nilikuwemo, tulitakiwa kwenda Marekani, safari kaahirishwa. Kwa tunasema isingekuwa COVID mwaka fulani ningekuwa nimeenda wapi? Marekani. Kwa adui alitumia COVID kula mwaka Wangu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo adui anapotaka kula miaka yako au kuiba baraka, huwa kuna jambo analitumia. Kwa huyu mama alitumia jambo la kutokwa na damu miaka 10 na ngapi? 12. Akalitumia kuiba afya yake na akalitumia pia kula miaka yake 10 na ngapi? 12. Ndiyo nikasema sasa, Mungu akitaka kurejesha huwa anaachilia neema juu yako ambayo ina nguvu zaidi ya hilo jambo analolitumia nani? Shetani. Kuna mwingine shetani ametumia madeni kula miaka yako. Kuna mwingine shetani ametumia figisu figisu tu mahali pako pa kazi ili usipandishwe cheo. Kila mtu ana jambo ambalo shetani amelitumia. Huyu mama shetani alitumia ugonjwa. Sasa andika kitabu kile cha, tukimbia haraka haraka, muda wetu nakimbia, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Takimbia kimbia kidogo kwa sababu ya muda. Matendo ya Mitume sura ya 9, na unatakiwa unisikilize vizuri hapa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema hivi: lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia ile, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Hebu sema Sauli. Sema kwa sauti kama hujaibiwa, sema Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Alafu mstari wa 5 sema, akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu naye niudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Unisikilize. Nilisoma habari za huyu mtu anaitwa Sauli, na kilichonifanya nisome zaidi ni baada ya Mungu kukutana naye. Cheki neno alilomwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ningekuwa mimi ni Sauli ningemuuliza Yesu, kwani nakuudhi na nini? Mimi na yeye hatufahamiani. Leo ndo tumeonana, na kuudhi na kitu gani? Lakini anamwambia, mbona waniudhi? Mbona waniudhi? Niliposoma hili swali, ndani yake niliona vitu vingi sana. Lakini leo nikupe kimoja. Andika hilo swali. Niliona vitu vingi sana. Sio swali, ila nikupe kimoja tu kilichoko ndani ya hili swali. Andika. Andika, mbona unapoteza muda kwa mbona unapoteza muda? Andika, mbona unapoteza muda kwa kitu ambacho sio wito. Andika, mbona unapoteza muda kwa kitu ambacho sio wito wako au njia yako hapa duniani na wala hujali? Mbona unapoteza muda kwa kitu ambacho sio wito wako na wala sio njia yako hapa duniani na wala hujali? Andika alafu utanielewa. Anapomwambia Sauli, mbona waniudhi? Maana yake anajaribu kumwambia, Mbona unapoteza muda kwa kitu ambacho sio wito wako, sio njia yako duniani? Alafu kinachoniumiza zaidi, you don't care. Mwambie jirani, mbona umekwama na hujali? Tikisa kabisa, mwambie mbona umekwama na hujali? Mwambie mbona miaka yako imeliwa na hujali? Anamwambia Sauli, waniudhi. Mbona waniudhi? Na niliposoma Wagalatia, andika Wagalatia 1:15 nikaelewa zaidi. Wagalatia 1 sura ya 15. Oh, Wagalatia 1 mstari wa 15 nikaelewa zaidi. Utanielewa tu, kuna mahali tunaenda. Wagalatia sura ya kwanza na ule mstari wa 15. Wagalatia 1 na ule mstari wa 15 anasema hivi. Ule mstari wa 15 anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Sema, Mungu aliyenitenga tangu tumboni. Sema kwa sauti kubwa, Mungu aliyenitenga tangu tumboni. Kumbe nachotaka uelewe, kumbe huyu Sauli ambaye ni mtume Paulo alikuwa ameitwa kwa ajili ya utumishi tangu akiwa tumboni kwa nani? Kwa mama yake. Lakini baada ya kuzaliwa kuna miaka yake ililiwa, kwa sababu badala ya kufanya wito alioitiwa alianza kufanya kazi ya kuwaua wanaofanya kazi ya Mungu. Na alikuwa anaifanya hiyo kazi kwa uaminifu. Na hata saa Mungu anakutana naye, jamaa alikuwa anaenda kuua na yuko serious. Mungu alipokutana naye anamwambia, Sauli, mbona unaniudhi? Mbona unafanya kitu ambacho sijakuitia? Kwa nini uko kwenye level ambayo sio level yako na hujali? Unapoteza muda kwa kitu ambacho sio wito wako, and you don't care. Haujali, unaona ni sawa tu. Amepoteza miaka mingi sana. Kuna wanafunzi wengine wa Yesu ambao Paulo alitakiwa kuwa level nao moja, wakati wao wako miguuni pa Yesu, wakati wao wanajifunza kwa Yesu, Paulo yeye alikuwa anafanya kazi ya kuua, anapoteza miaka na alikuwa hajali. Na kuna mtu ndani yako Mungu amewekeza kitu kikubwa ndani, lakini where you are now sio mahali utakiwa kuwa, and you don't care. Unajua kabisa Mungu amekuita kuwa mfanya biashara, lakini unachofanya leo sicho Mungu alichokuitia, and you don't care. Na miaka inasogea. Kwa lugha nyepesi, ngoja nijaribu hivi utanielewa. Ni kama vile msichana aingie kwenye mahusiano na mume wa mtu, apelekwe vacation, anunuliwe simu iPhone 14 Pro Max, anunuliwe na ndinga, na yule binti amerelax. Hajui kwamba anazuia yule kijana anayetakiwa kumuoa, anazuia ndoa. Miaka inafanyaje? Anakula vya huyo baba ende hajari. Miaka inafanyaje? Inaenda. Na kuna watu wengi ni kama Paulo, miaka yetu imepotea kwa staili ya namna hiyo, na haujali kabisa. Aina ya maisha Paulo aliyokuwa anaishi sio aina ya maisha Mungu aliyokuwa amempangia. Levels za kimaisha alizokuwa anaishi sizo Mungu alizokuwa amempangia, na alikuwa hajali kabisa. Na Kuna mtu nafsi yako inakuambia mahali ulipo sio mahali pako, but you don't care. Hujali kabisa. Nafsi yako inakushuhudia ya kwamba hayo maisha unayoishi sio ya kwako, but you don't care kabisa, haujali. Mungu anamwambia Sauli, mbona waniudhi? Shetani alikuwa amepanda kitu cha uuaji au kitu cha kupinga injili ndani ya Paulo wakati yeye mwenyewe ni mtumishi. Alafu anaua watumishi, alafu yeye mwenyewe ana kitu cha utumishi ndani ila hajali. Sasa angalia neema ya Mungu ilipomshukia. Andika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 15, ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Fungua tusome pamoja haraka haraka, alafu tusogee mbele. Wakorinto wa kwanza, andika alafu fungua haraka haraka tusome alafu tumalize. Wakorinto wa kwanza 15 ule mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume. Kama paona sema amina, tusome kwa sauti kubwa, twende. Tuliopaona sema amen. Haya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiye stahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la nani? Mstari wa 10 kwa sauti kubwa zaidi. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu. Si kama kuna watu wananielewa hapa. Rudia tena kusoma huu mstari wa 10, ndio utakuwa mstari wetu mwaka huu kwa jina la Yesu. Soma tena mstari wa 10 kwa sauti kubwa, twende. Kuna watu hawasomi. Soma kwa sauti kubwa mstari wa 10, twende. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu. Alirejeshewa, hakurejeshewa? Neema ilimrejeshea, haikumrejeshea? Punga mkono wako namna hii, alafu sema neema ya Mungu. Sema kwa sauti, neema ya Mungu. Watu wa Dar es Salaam, haleluya. Huyu Sauli anasema mwenyewe ya kwamba naliliudhi kanisa, wala sikufaa kuitwa mtume, lakini neema ya Mungu ilipokuja kwangu, moja ilinibadilisha. Na kuna watu Bwana anapoachilia neema jioni ya leo, hiyo neema inakubadilisha. Nasema hiyo neema inakubadilisha. Hiyo neema itabadilisha biashara yako. Naongea na watu hapa jioni ya leo. Bonga na jirani yako, mwambie neema itakubadilisha mwaka huu. Mwambie neema inakubadilisha. Wangapi wanasema neema inanibadilisha? Sema amina kama unanielewa. Si kama naongea na watu. Sema neema inanibadilisha. Paulo anasema sikustahili kabisa kuitwa mtume kulingana na miaka ambayo nilipoteza kuua, lakini neema iliposhuka kwangu, cha kwanza ilinitengeneza, ikanibadilisha. Na kuna watu jioni ya leo, haijalishi mahali ulikopita, haijalishi kuna watu hawataki kabisa kukuona, haijalishi kuna watu wamekuchukia, hawataki kukusikia, mwaka huu neema inakutengeneza. Nasema neema inakutengeneza. Nasema neema itakutengeneza. Oh, Walikuwa wakisikia jina lako wanasikia kinyaa. Neema ikikutengeneza, wakisikia jina lako watatamani kuonana na wewe. Nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie mwaka huu neema inakutengeneza. Neema inakutengeneza. Neema itatengeneza ndoa yako. Neema itatengeneza mahusiano yako. Neema itatengeneza uchumi wako. Neema itatengeneza watoto wako. Neema. Pokea hiyo neema. Wangapi wanapokea hapa? Pokea hiyo neema. Sema amen. Sema neema inanitengeneza mwaka huu. Okay. Kwa nini Paulo anaanza anasema jamani nalikuwa muuaji? Ili apate watu wapate kujua hatuhesabiwi haki kwa matendo tulionayo. Wakati wao wanajisifu wana hekima, sisi neema ya Bwana inatutengeneza. Wakati wao wanajisifu wanastahili, wewe neema itakustahirisha. Wangapi wanasema neema? Wangapi wanasema neema? Gonga na watu wawili watatu, waambie neema. Ukiona aliyeshangaa yeye anastahili, wewe ambaye ustahili, gonga na watu wawili watatu, waambie neema. Kama neema ilimtengeneza Paulo, acha ikutengeneze na wewe. Mwaka huu kuna milango ambayo hukuitegemea, neema itakufungulia. Mwaka huu neema itakukutanisha na watu ambao hukuwategemea. Neema itakupa safari ambazo sijui kama naongea na watu hapa, sijui kama naongea na watu hapa. Nasema pokea. Wangapi wanapokea neema? Piga kelele, sema neema. Ninatamka jioni ya leo, kuna watu neema itawakutanisha na watu ambao hukuwategemea mwaka huu. Sio kwa sababu ya elimu ulionayo, neema ya Mungu. Ungeniambia Muha, mimi ningesimama mbele yako leo nihubiri Injili. Muha niliyekuja na train, neema ya Bwana imenitengeneza. Na wewe acha neema ikutengeneze. Nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie wewe sio wa kawaida. Mwambie mwaka huu usitembee kinyonge, neema inakutengeneza. Neema inakutengeneza. Neema, wanaotengenezwa na neema hapa, sema amen. Nikisema kwenye biashara, sema neema. Kwenye biashara, kwenye kipawa chako, kwenye duka lako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, sema neema. Pigia Yesu vigelegele, sema ehe. Alafu anasema hivi, na kwa neema ya Mungu mimi niliye mdogo nalifanya kazi kupita wao. Mwaka huu ninatamka overtaking anointing. Utawa overtake waliokutangulia. Hey, hey. Gonga na jirani yako, mwambie pokea upako wa overtake. Ukiona aliyekaa achana naye anashangaa shangaa, mwambie pokea upako wa overtake. Oh, wanaosema napokea hiyo neema, wanaosema inapokea neema, wangesema amen. Wamekutangulia kununua kiwanja, neema itakupa kiwanja mwaka huu, itakupa na neema ya kujenga na utahama kabla yao. Wamekutangulia kusoma, na kumaliza vyuo. Neema itakupa kuwatangulia kupata kazi. Pokea hiyo neema. Sema amen. Wangapi wanasema neema inarejesha? Neema inarejesha. Neema. Wamekutangulia kuchumbiwa, mwaka huu utawatangulia kuvalishwa pete, utawatangulia kuvalishwa shela. Sema neema. Wakikuuliza utawaambiaje? Wakikuuliza umeenda kwa mganga gani utasemaje? Wangapi wanapokea neema? Sema amen. Nyosha mikono yako juu, tamka ya maneno juu kabisa, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Neema ile ile iliyorudisha miaka ya Sauli aliyoipoteza kwenye ujinga, Bwana Yesu, ile miaka niliyoipoteza kwenye magonjwa, kwenye madeni, kwenye vita kazini, natamka neema. Sema natamka neema, neema ya urejesho. Sema jioni ya leo ninapokea neema ya kufanya kazi kuwapita wote walionitangulia. Sema napokea, sema napokea. Pigie Bwana vigelegele. Pokea hiyo neema jioni ya leo. Pokea hiyo neema jioni ya leo. Sijasikia wanaosema amen. Pokea hiyo neema. Sema amen. Sema ehe. Inawezekana kuna wakati mwingine miaka imeliwa kwa sababu ya makosa yako. Neema ikija haiangalii ulikosea hujakosea, inarudisha. Nasema inarudisha. Nasema inarudisha. Kuna mtu unanitazama na kunisikiliza, umelia miaka mingi sana. Mwaka huu no more tears again. Mwaka huu hautalia tena. Kwenye biashara yako hautalia. Kwenye mahusiano yako hautalia. Kwenye uchumi wako hautalia. Na maandiko yanasema utufurahishe kwa kadiri ya miaka uliyotutesa, kwa kadiri ya miaka tuliyoona mabaya. Mwaka huu Bwana akufurahishe katika jina la Yesu. Kwenye ndoa yako Bwana akufurahishe. Kazini kwako Bwana akufurahishe. Kwenye uchumi wako Bwana akufurahishe. Sema amina kama unanielewa. Nyanyua mikono juu mbele za Bwana. Mahubiri hayajaisha, muda wetu umeisha. Alafu shika bahasha yako na sadaka. Ni mwanzo wa mwaka, ni mbegu unapanda. Ni mbegu unapanda ya urejesho, ya urejesho, ya urejesho, ya urejesho. Na kuna wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye maombi ya mfungo kwenye groups tulizoko, na kama pia hauko kwenye group zetu, hakikisha una join. Unaweza ukaandika namba yako ya simu ukampa mhudumu yoyote, tutakuunga kama hauko kwenye group letu lolote. Kuna wale ambao tulikuwa na maombi ya kufunga, utakuwa na sadaka mbili, sadaka ya leo na ile sadaka ya shukrani ya mfungo. Simama, simama, simama. Nimeombe tena mtumishi wa Bwana John Lisu kwa dakika moja tunapoingia kuomba. Hakuna gumu kwako. Ni wimbo wa kinabii wetu wa mwaka huu. There is nothing kinamshinda Bwana. Simama, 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 simama. Au unataka uandike maombi? Andika haraka haraka. Andaa sadaka yako nzuri. Wangapi hamjapokea bahasha? Nyosha mkono juu. Huna bahasha? Hauna bahasha? Yes, naona mikono. Nyosha, wahudumu wetu wakuone.
Nyosha hudumu wa kuone haraka. Yes, naona mkono kule. Na wenzetu mnaotufuatilia kwa njia ya YouTube, wenzetu wanaweka hapo namba za sadaka, kisha naona unatuma sadaka, na unaweza pia ukatuma na mahitaji yako, tutayaombea kwa mwaka huu. Ukishamaliza kuandika simama, simama. Alafu wakati tunaabudu hapa, nataka wale watu wanaosema mwalimu, mimi ni kama Paulo, nimemuudhi sana Yesu. Sio kwa sababu ya tabia mbaya, no. Uliridhika na mahali ulipo wakati ulitakiwa uende viwango vingine. Na ndani yako nasema nafikiri mimi nahitaji neema kuliko mtu yoyote mwaka huu. Wakati tunaabudu, njoo na sadaka yako hapa mbele. Ukifika hapa simama, inua mikono juu mbele za Bwana. Na watu wote naomba tusimame sasa. Simama, simama. Simama, nyanyua mikono juu. Simama, simama, simama. Ukichoka Januari, mwaka mzima utakuwa wa uchovu. Usichoke, simama. Na unasema mwalimu, nafikiri nahitaji neema kuliko yeyote yule. Kimbia hapa mbele na sadaka yako. Alafu wote tuinue mikono juu kwa Bwana. Asante robo shanda rabas. Mtu wa vyombo huku mic mbele. Jesus. Ukifika nyosha mikono juu kwa Bwana. Funika macho. Usimwangalie jirani yako, wewe na Bwana. Funika tu macho. Mungu akurejeshe leo. Neema yake iachiliwe juu ya maisha yako. Kiu ulionayo ndio inayoamua Mungu akurejeshe kwa kiwango gani. Funika kabisa macho mpaka kule nyuma, simama, inua mikono juu. Riba sanda raba shatarabas.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu. Ulitembea juu ya maji. Yeye aliyetembea juu ya maji anaweza kutembea juu ya kila changamoto. Yeye ni Bwana. Ulitembea juu ya maji. Yesu. Wafanya njia pasipo na njia.
Kisika
Kuna watu wanarejeshewa. Inua tu mikono mwambie
katika minyororo,
yakatika
wafungwa wafunguliwa.
wafungwa.
Hey, hebu inua mikono yako mwambie Yesu, hakuna gumu kwako.
Mwambie Yesu.
Hakuna gumu kwako. Yesu, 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 hakuna gumu kwako. Yesu, wewe unaweza mambo yote, wewe unaweza mambo yote, hakuna gumu. Yesu.
Nyosha mikono juu mpaka kule nyuma na sadaka yako. Inua mikono juu kwa Bwana. Achilia moyo wako, Mungu aachilie neema nayo iachilia uweze kuipokea. Na hiyo neema itarudisha miaka iliyoibiwa. Sio kwa sababu wewe ni mtakatifu ndio maana unahitaji neema. Inawezekana shetani amekushtaki kwamba Mungu, angalia matendo ya huyu, angalia dhambi alizonazo, lakini iko neema ambayo tunahesabiwa bure. Nyosha tu mikono juu. Nitahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu utasema Yesu, alafu endelea tu kuita. Utakapokuwa unaita hilo jina, neema itaachiliwa juu yako. Nyanyua mikono mpaka kule nyuma. Yes. Funika macho, ndio. Hiyo neema naiona inaanza kupita, ndio. Inaanza kupita, ndio. Mara ya kwanza, ndio. Yes, naiona. Achilia tu moyo wako, naiona, ndio. Yes, kuna wengine magonjwa yatapona saa hii. Wengine vifungo vitaanguka saa hii. Mwingine roho ya kukataliwa itakuachia saa hii. Inua tu mikono juu, naiona hiyo neema iko hapa. Hiyo neema iko hapa. Mara ya pili, ndio. Yes, ndio. Ndio. Tayari watu wanaanza kupokea. Watu wanaanza kupokea. Haya, mara ya tatu. Yesu. Ita, ita. Ita, ita. Ita Yesu, ita. Ita Yesu, ndio. Pokea. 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 Oh, another touch. Another touch. Another touch. Another touch. Yes, unapokea. Neema ya Bwana inashuka juu yako. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Oh! Robo koriandorobosa. Robo koriandorobosika. Yes, pokea. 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 Neema. Kuna watu hawatazuia. Kuna watu hawatazuia. Kuna watu hawatazuia. Naiona neema inashuka. Neema inashuka. Neema inashuka. Oh! Robo bo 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 bo. Robo bo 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 bo. Robo bo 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 sika. Kuna watu wanapokea. Kuna watu wanapokea. Kuna watu wanapokea. Kuna watu wanapokea. Wanapokea. Ndio. Chochea, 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 chochea. Yes, pokea. Pokea. Ndio, pokea. Yes, pokea. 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 Orobo sata. Robo Nguvu. Cha nguvu. Pokea. Yes. Pokea. Neema juu yako. Neema juu yako. Pokea. Yes, pokea. Yes, pokea. Yes, pokea. Yes, pokea. Touch. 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 Yes. Robo koriandorobosa. Oh, pokea. Upako. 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 Pokea. Upako juu yako. Yes, pokea. Cha nguvu. Pokea. Yes. Upako. Orobo sata. Robo koriandarabasika. Yes, touch. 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 Yes. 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 Pokea. Nguvu za giza. Yes. Pokea. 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 Yes, touch. Ndio. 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 Pokea. Pokea. Yes. Urejesho. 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 Yes. Pokea. Ndio. Another touch. Yes, pokea. Pokea. Yes, pokea. Yes. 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 Touch. Pokea. Yes. Nyosha mikono juu. Tunaingia kwenye urejesho. Nyosha mikono juu, funika macho yako. Mpaka kule nyuma simama. Omba ya maombi kwa nguvu. Ndio.
Nyosha mikono yako juu. Tamka haya maneno, sema e Bwana Yesu. Sema miaka ya kwangu. Maanisha kutoka ndani, sema miaka ya kwangu iliyoliwa na magonjwa. Sema miaka yote. Sema inarejeshwa. Sema irejeshwe. Sema kwa damu ya Yesu. Nyosha tena mikono juu. Sema ewe adui. Sema ewe adui. Sema ewe uchawi, uganga. Sema achia miaka yangu. Sema fire, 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 fire kwa damu ya Yesu. Nyosha tena mikono juu. Sema ninadai miaka yangu yote. Sema nadai miaka yangu. Sema kwenye ndoa ninaidai. Sema kwenye ndoa ninaidai. Sema kwenye uchumi ninaidai. Sema kwenye kazi ninaidai. Sema ewe adui uliyeweka miaka yangu kwenye mashimo, kwenye makaburi, sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema fire, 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 fire kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Funga macho yako. Funga macho yako. Naona kuna watu ambao wana neema ya utajiri. Yes, ni wengi malaika wako hapa. Ni wengi malaika wako hapa. Naona watu wenye neema za utajiri kwenye familia. Hao ambao neema ya utajiri imeliwa. Haya, naona nguvu za giza zikikuachia. Naona mapepo yakianza kukuachia. Naona maroho ya familia yakikuachia. Haya, naona ni wengi malaika wako hapa. Haya, another touch ndio. Another touch ndio. Another touch ndio. Another touch ndio. Haya, malaika anapita. Haya, malaika anapita. Naona ambao wana neema ya familia kwa habari ya utajiri. Haya, malaika tembea. Haya, tembea ndio kwa damu ya Yesu.
Mikono juu. Nyosha mikono juu. Naona mikono ya matajiri. Naona mikono iliyobeba neema ya utajiri. Naona mikono iliyobeba neema ya utajiri. Haya, naona hiyo mikono iliyobeba neema ya utajiri inatoka kwenye makaburi. Naona makaburi yakiachia. Naona makaburi ya Yesu. Naona makaburi yakiachia. Haya, naona nyoka kwenye hiyo mikono, ndio. Naona roho ya nyoka kwenye hiyo mikono. Haya, naita mikono ya matajiri. Haya, itoke kwenye makaburi. Makaburi achia kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu bado. Nyosha mikono yako juu bado. Naona kuna watu ambao wana neema ya kuzaa mitume na manabii. Yes. Na ndio maana wanazuiliwa wasiolewe. Hao ambao wamebeba mitume na manabii kwenye matumbo yao. Waliobeba mitume na manabii kwenye matumbo yao. Naona hayo matumbo ya uzazi yakiachiwa. Sijui ni nani hapa, lakini nasikia tumbo la uzazi likianza kuachiliwa. Haya, hilo tumbo linawaka moto. Fire, achia. Yeah! Fire kwa damu ya Yesu. Yes. Naona nyoka. Naona nyoka kwenye tumbo la uzazi. Naona nyoka kwenye tumbo la uzazi la dada mmoja. Huyo dada amepangiwa kuzaa marais na viongozi. Naona hilo tumbo la uzazi likiachiwa. Naona tumbo la uzazi likiachiwa. Naona tumbo, ni siku yake leo. Ni siku ya hilo tumbo la uzazi. Haya, anaachiliwa leo. Hilo tumbo la uzazi. Haya, achiliwa kwa jina la Yesu. Fire. Yes. Tulia, tulia kidogo. Naona nyota, naona nyota. Kuna mtu ana nyota kubwa. Ana nyota sio ya kawaida, lakini nyota yake imeibiwa. Nasema rudisha hiyo nyota. Nasema rudisha nyota. Naona nyota. Naona nyota za matajiri. Naona nyota zikiachiliwa. Naona nyota nyingi, ndio. Naona nyota ya utajiri ikiachiwa. Haya, nasema rudisha. Rudisha hiyo nyota leo. Haya, rudisha. Fire, achia. Achia nyota yake. Achia. Ni wengi, ni wengi nyota zinaachiliwa. Hawa walianza biashara vizuri, lakini sasa hivi biashara zimekufa. Naona nyota zikiwa kwenye maduka ya watu. Naona nyota zikiwa kwenye maduka ya watu. Naita hizo nyota leo. Naita nyota, ndio. Naita nyota. Wengine wana nyota za utumishi. Haya malaika, ndio. Fire kwa jina la Yesu.
Nyosha hiyo sadaka juu. Music kidogo. Nataka tuombe sadaka tumalize ibada. Wale mnaowahi kuondoka muondoke, wale wanaohitaji maombi bado tubaki nao. Kwa hiyo tutatoa sadaka kwanza, nyanyua hiyo sadaka juu, alafu nitakupa maelekezo. Kama utasikia kubaki kwa ajili ya maombi, iwe umesikia moyoni. Nyosha hiyo sadaka juu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kwa sadaka hii sema ninatamka neema ya Bwana inirejeshe afya yangu, kibali changu, wale watu waliotumwa kunisaidia, sema neema iwarudishe kwa damu ya Yesu. Sema ye Yesu, ikubali sadaka hii kwa damu ya Yesu, ipokee sadaka hii kwa damu ya Yesu. Ninaubariki mwaka wangu 2025, umebarikiwa kwa ajili yangu kwa damu ya Yesu. Nyosha hiyo sadaka nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo tunakutolea jioni ya leo. Yeyote anayenyosha mkono wake kukutolea sadaka, naomba achilia neema juu yake, e Bwana, na ukamrejeshe kila kilichoibiwa, na ile miaka aliyopoteza ukampe double mwaka huu, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Sasa naomba unisikilize kwanza, mtu wa Mungu. Utatoa sadaka alafu rudi kwenye nafasi yako. Ndani ya dakika 3 tunamaliza, alafu tubaki na wale wanaotaka maombi. Sasa sadaka leo njoo irushe tu hapa mbele kwenye madhabahu, alafu nitaomba wahudumu na kuja kuna nili tutunze muda.
Tupa tu hapa kwenye madhabahu, alafu rudi nyuma kwenye nafasi yako, usiondoke. Kuna jambo la dakika mbili tunamaliza, alafu tunaondoka pamoja. Haraka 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 haraka. Haraka haraka. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako. Usiondoke, unarudi kwenye nafasi yako, tuna jambo la dakika mbili.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Haleluya. Hakuna kama wewe, wewe umwema Baba.
Usiondoke, tumalize pamoja.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Haleluya.
Kwa kuwa umwema,
Wewe umwema Baba, hakuna kama wewe.
nakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kabla tujaondoka tuwape nafasi watu ambao hawajaokoka au wanaotamani kutengeneza na Yesu, ili hii neema tunayoizungumza mwaka huu iweze kurejesha vitu vyako. Weka mikono yako kwenye moyo wako, alafu wote tufunike macho niombe. Mungu aliye hai, asante kwa sababu tumesema maneno yako jioni ya leo na watoto wako wamesikia, e Bwana, neno lako. Nami naomba e Bwana jioni ya leo neema ya wokovu uiachilie juu ya mama huyu, juu ya dada huyu, juu ya kijana huyu na juu ya baba huyu. Inawezekana aliokoka karudi nyuma, au inawezekana e Bwana hajawahi kuokoka kabisa. Na kuokoka si dini mpya, ni kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili tuweze kuifaidi hiyo neema ambayo umetufundisha jioni ya leo. Naombea maamuzi ya mtoto wako ye Bwana, aseme ndiyo kwako. Shetani asimzuie kusema ndiyo kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiwa umefunika macho, nauliza kama jioni ya leo unamtaka huyu Yesu, au uliokoka ukarudi nyuma, au unasema mwalimu, nataka niokoke ili niione hiyo neema ikitembea nami uliyosema, nyosha mkono wako juu, usiogope. Yes, asante, usiogope, asante. Usiogope, nyosha tu, asante. Inawezekana uliokoka ukarudi nyuma, nyosha tu, usiogope. Hakuna mtu atakaye kucheka wala kukusema, umefanya maamuzi ya busara. Na wewe uliyenyosha mkono, naomba uchukue hatua ya imani, simama juu. Usiogope, simama. Simama, alafu chukua nafasi, usogee hapa mbele. Wapigie makofi hawa waliosema ndio kwa Bwana. Wakati wanasogea hapa mbele, nitaomba wote tusimame tuwasindikize kufanya sala hii, alafu tutakuwa tunamaliza pamoja. Naomba tusimame wote wakati hao wanaompokea Yesu wanapokuja hapa mbele. Narudi, narudi. Wote tuinue mikono juu na hawa tunapoimba wimbo kwa dakika moja. Bali
Sasa unikaribishe
bado tunakusubiri na wewe, usiondoke, tumalize pamoja.
narudi leo, narudi, hey,
Narudi kutoka
mbali. Sasa
Inua mikono juu na tulioko kule nyuma, na wewe ambao unanisikiliza kwa njia ya mtandao, hujaokoka au uliokoka karudi nyuma, wote kwa pamoja tufuatishe sala hii. Sema, E Mungu Baba. Sema kwa sauti, E Mungu Baba, jioni ya leo nimesikia sauti yako na mimi nimesema ndio kwako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Bwana Yesu, jioni ya leo ninakupokea, ingia ndani yangu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote kwa jina la Yesu. Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kunipokea, asante kwa kuniokoa, kwa jina la Yesu. Sema, Yesu, jioni ya leo, kwa kuwa nimeokoka, ninaipokea hiyo neema kuanzia leo kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, nimshukuru Bwana. Mungu, asante kwa ajili ya mavuno haya ambayo umeyavuna jioni ya leo kwenye shamba lako. Asante kwa ajili ya watoto wako hao wa kike na wa kiume ambao wamesema ndio kwako, wamekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. E Mungu aliye hai, ninaomba ukawalinde, endelea kuwatunza, tunza wokovu walioupokea leo, washike kwa neema yako e Bwana, wasirudi nyuma tena. Tunawapiga chapa na alama ya damu ya Yesu juu ya paji za nyuso zao kuanzia leo. Hawa ni mali ya Yesu, na shetani uliyekuwa umekamata maisha yao, hawa sio mali yako tena, wamekukataa mchana kweupe. Wewe sio ndugu yao wala sio rafiki yao tena. Mahali popote ulipokaa, ninakusemesha sasa, toka, achia, toka, achia maisha yao, achia kabisa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninawafunika kwa damu ya Yesu sasa na hata milele, na wote tuseme amen. Kanisa, tumshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi mazuri. Ninaomba sisi tuliokoka tusogee pale, mkono wangu huu wa kulia. Tutawaandika majina alafu tutaendelea kuwafuatilia na kuwaombea. Nyanyua mikono yako juu, tumshukuru Bwana pamoja. Simama, sema: Bwana Yesu, asante kwa wema wako, neema yako iende pamoja nami. Mwaka huu uwe ni mwaka wa urejesho, nikapokee double. Umesema kwenye neno lako, mara ya pili nitakujenga, mara ya pili nitakupamba. Na mimi napokea, e Bwana, upako wa mara ya pili. Mwaka uwe wa baraka, mwaka uwe wa matokeo, katika jina la Yesu. Nipe neema tena ya kuhudhuria mkesha tarehe 28. Nakataa ratiba za kipepo hazitanizuia. Nakataa visasi na mashambulizi. Damu ya Yesu inifiche katika jina la Yesu. Sema amen. Naomba unisikilize. Kama ulikuja na ile sadaka ya vyombo, utamuona mhudumu, au na pledge hujawahi kuahidi, andika kwenye karatasi, mpe mhudumu jina lako na namba yako na ahadi yako. Na kama bado unasikia bado unahitaji maombi, wakati tunaendelea kuabudu kwa dakika kadhaa, sogea hapa mbele. Wakati wengine wanawahi, wewe unasema mwalimu, bado nasikia kama vile kuna kitu. Sogea hapa mbele kwa dakika chache, tuendelee kuomba wakati wenzetu wanatupa wimbo kuabudu. Karibu mtumishi wa Bwana. Toa Vyombo, mtu wa vyombo.
Yesu nakuhitaji
Wale waliokuwa kwenye mfungo, una sadaka yako njoo nayo hapa mbele tuiombe.
vivyo kila saa,
Unahitaji maombi, sogea hapa, siondoke kama unahitaji maombi bado.
niwezeshe Mwokozi nakujia.
Kama una fungu la 10 na shukrani, njoo hapa nilipo nikuombee pia. Fungu la 10 na shukrani.
Yesu, Yesu
Kama una sadaka pia yoyote, sogea tu hapa mbele. Njoo hapa nilipo, sadaka yoyote ulionayo.
nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu,
Jesus mighty name. Zikubali dhabihu na sadaka zao wanazotolea jioni ya leo katika jina la Yesu.
vivyo
Amen. Amen.
vyo kila saa,
Hii
niwezeshe Mwokozi
weka hiyo sadaka. Inua mikono juu, abudu pamoja na waimbaji.
niwezeshe oh, nakujia, sina mwingine, niwezeshe, niwezeshe Bwana wangu.
Nyosha mikono yako kwa Bwana. Fungua moyo wako. Funga macho yako, fungua moyo wako. Sema Bwana Yesu. Maanisha kutoka ndani, mtu wa Bwana. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni hii ya leo. Ninakisogelea kiti cha neema kwa ujasiri wote, nikiwa nimeibeba damu ya Yesu. Sema nimeibeba damu ya Yesu, ninaipeleka sasa kwenye madhabahu ya Mungu na kwenye madhabahu za kuzimu zilizoshikilia vya kwangu, madhabahu za kuzimu zilizokula miaka yangu. Sema ninaibeba damu ya Yesu juu ya wachawi, sema juu ya waganga, sema ninaipeleka damu kwenye zile madhabahu za familia zilizokula miaka yangu, zilizotafuna ukoo wangu. Sema naipeleka damu ya Yesu. Sema iende sasa. Sema iende damu ya Yesu. Sema ninaituma saa hii kwenye migomba, kwenye vichumi. Sema kila mahala, kwenye mito, kwenye milima, kwenye mabonde. Sema damu ya Yesu. Sema nenda, sema nenda, sema nenda, sema nenda, sema nenda. Sema enyi waganga na wachawi, sema pokea damu ya Yesu. Sema pokea damu ya Yesu.
Yes.
Sema pokea damu ya Yesu.
Yes.
Sema pokea damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Sema pokea damu ya Yesu.
Yes.
Sema pokea damu ya Yesu.
Yes.
Sema pokea damu ya Yesu.
Yes.
Sema achia.
Yes.
Achia. Achia.
Ndio.
Achia.
Ndio.
Achia.
Ndio.
Achia.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Inapita, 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 inapita. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Iite tu, iruhusu, iruhusu, iruhusu ikutoe kwenye hayo mapango, ikutoe kwenye hayo mapango, kwenye hiyo milima. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ya agano, ya agano, ya Ipite, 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 ipite. Hebu nyosha mikono yako juu. Sema, ee Yesu, ee Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo ninairuhusu damu ya kwako, damu ya kwako ipite, ipite kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Ndio. Yes.
Kila kaburi, kila kaburi lililomeza, lililomeza maisha yangu, maisha yangu, jioni ya leo ninaliamuru, ninaliamuru linitapike kila kaburi la kichawi, la kichawi lililomeza maisha yangu, maisha yangu, jioni ya leo, jioni ya leo ninairuhusu damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite.
Ndio. Hebu ipeleke.
Hebu ipeleke hiyo damu. Sema damu ya Yesu. Sema kaburi saa hii na dakika hii. Sema unaachia. Sema unaachia nafsi yangu.
Yes.
Unaachia mikono yangu. Unaachia ndoa yangu. Unaachia kazi yangu. Unaachia afya yangu. Sema achia! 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 Kwa jina la Yesu. Tulia, shika mahali popote. Shika mahali panapouma saa hii. Shika mahali panapouma.
Yes.
Sema mauti bye bye. Sioni watakatifu wenye imani. Sema mauti bye bye. Sema mauti bye bye. Sema ni dakika hii, sekunde hii, wakati huu ninavyoongea. Sema kila roho ya magonjwa, sema inaondoka. Sema achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tulia. Tulia, tulia, tulia kidogo. Sema mizimu ya ukoo. Wewe hujaamini. Sema mizimu ya ukoo. Wapi na wapi? Sema mizimu ni mababu, lakini liko jina la Yesu. Sema kuna tofauti kubwa sana kati ya jina la babu na jina la Yesu. Sema ninapoliita jina la Yesu, mizimu yote, sema ni dakika hii, sema inaniachia. Sema fire, fire, fire kwa damu ya Yesu. Sema nikiamini tu. Maanisha sema nikiamini tu, vinatokea sasa hivi. Hata kama kuna damu ambayo inatoka kama yule mwanamke, sema ni sasa hivi nikiamini. Kama ni UTI sugu, sema sasa hivi, sema nikiamini, sema inaondoka. Sema kama ni HIV, sema sasa hivi nikiamini inaondoka.
Sasa hivi
Sema kwa jina la Yesu, sema toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
toka. Toka.
Weka mkono mahali panapouma. Nataka uwe na imani. Haiwezekani uumwe alafu umebeba jina la Yesu. Hiyo ni shida. Amen.
Yes.
Eti una jina la Yesu alafu wewe una jina la Yesu.